Wizara haipendi sana kuendelea kuchoma nyavu za wavuvi. Maafisa uvuvi, nendeni mkakamate maduka yanayouza hizo nyavu haramu. Maanake maduka tunayajua, wanauza shilingi ngapi tunazijua. Tunasubiri mpaka mvuvi anakwenda kununua kwa kutoelewa kwake, anaingiza ziwani, kutoka dukani kwenda mpaka mwaloni, mpaka anaingia ziwani tunamuona, anaingiza majini tunamuona, akishavua zile samaki ndio tunakwenda kumkamata. Hii sio sawa. Tunaua mitaji ya watu. Watu hawa wanasomesha watoto, wanalisha watoto, alafu tunakwenda kuwafilisi kwa kuwachomea nyavu zao. Mheshimiwa Rais hataki hiki kitu. Mheshimiwa Rais anataka kuona kama ni kweli nyavu hizi haziruhusiwi, anataka kuona tunazidhibiti kule zinakotengenezwa. Kama zinatengenezwa Ulaya, anataka tudhibiti pale zinapoingilia. Kama tunatengeneza wenyewe, anataka tudhibiti viwanda vya ndani vinavyotengeneza nyavu za namna hii.
Mpango wa kuwezesha wavuvi wadogo na kukuza viumbe maji kwa kuwapatia boti za kisasa na uvuvi na vifaa vyake unatekelezwa kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, ambapo kwa awamu ya kwanza jumla ya boti 160 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 zitatolewa kwa wanufaika nchi nzima. Kati ya boti hizo, boti 92 zitatolewa kwa ukanda wa Pwani na boti 68 zitatolewa ukanda wa maji baridi.
Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa sisi wana vikundi wote kiujumla, kumshukuru Mama Samia pamoja na uongozi wake wote kutukumbuka sisi watu wa Kigoma, kutuletea manufaiko ya maboti pamoja na kutuongezea uchumi, kutuinua sisi wavuvi wadogo wadogo.
Azam TV, burudani kwa wote.